Bolinge bolingo, twende twende sasa, sikia utamu.
Huu nimeconnect. Yule pale nimedownload. Huku nyuma nako nimeupload. Nyumba yenyewe nayo ndio hii, nanyesha wakati wa mvua, wakati wa jua ni matanda ni ya nyumba. Mume wangu nikimwambia tupange uzazi hataki kabisa. Ah, Mungu wangu nisaidie. Watoto nao ndio wale walianjaa pale ndani, hajaacha kitu chochote. Nienda kulewa kulewa na yeye. Ah, sasa hata tutafanyaje? Shule wanangu hawasomi, ni hao wanakaa hapa nyumbani, wenzao wasoma. Mungu tusaidie tuishi maisha mengine na sisi.
Sawa bwana. Nenda. Nakwambia tutakutana jioni, hata kama sina pesa mimi nitakuja mimi. Vunja mifupa ikiwa meno bado ipo.
Mama mwenyewe ndio huyo, ngoja niondoe haya maji.
Vunja mifupa ikiwa meno bado ipo. Vunja mifupa ikiwa meno bado ipo. Vunja mifupa. Sawa, habari ya kushinda. Bibie, habari ya kushinda tena.
Hey, nzuri.
Hampika nini?
Nipika nini umeniachia nini ndani ya nyumba?
Tena kidogo nawiri nawiri hivi.
Nana wewe na nini?
Bibie.
Ah, usinishike.
Hai, si ni raha zangu pia mimi bibie kukushika.
We mme wangu wewe, huoni aibu wewe?
Aibu gani?
Hebu angalia watoto tulionao.
Hawa.
Watoto tulionao sasa ni 7, aliye tumboni ni 8.
Si ni vizuri hivyo? Mpaka babu yako bado hajatajwa.
Babu yako nani huyo mme wangu?
Ni uzae uzalie wewe watu wote, shangazi yangu.
Mume wangu wewe ni ukae ukifikiria, usione tembo ni la maana. Watoto hao wataka kusoma, kazi hauna. Ni wewe na mangweni mangweni na wewe.
Mimi mwenyewe hata sikusoma. Nakwambia unizalie wote mpaka waishi.
Ndio nimekuambia kama wewe haukusoma, nataka watoto wangu wasome.
Haiwezekani. Mimi nizalie watoto wote kabisa kabisa.
Kabisa kabisa, nani amekwambia?
Si ni wewe nizalie watoto, mimi bado nataka timu ikamilike.
Ah, mume wangu maisha haya.
Arsenali na ya nyumbani pia tuwe twashinda.
Mume wangu mimi maisha haya sitayaweza. Naenda kwetu.
Kwa nini? Kama waenda pia mimi nitakufuata. Nitakufuata watoto wangu. Twendeni, simameni twendeni.
Mme wangu, mme wangu.
Naam, mke wangu. Asante kwa chai.
Sawa bwanangu,
Nataka kutoka.
akina tujaongea mambo ya chakula humo nyumbani
Nini tena? Hey, si juzi tulifanya stocking hapa.
ni sawa, lakini kuna yule jirani wa juu, yule mwenye za Jumatatu mpaka Jumapili,
Jirani mgani? Mke wangu, kwani umekuwa Red Cross unasaidia kila mtu hapa?
sivyo? Sasa bwanangu, mimi nilikuwa nataka kukuambia kitu.
Ni nini?
Yule bwanake si muelewana.
Ni rafiki yangu.
Sasa nataka umpe ushauri. Mimi yule bibi nitaongea naye, lakini ile hali ya
Basi acha nikitoka kazi nitampitia, nijaribu kuongea naye nimpe huu ushauri, kama atakubali afanye hili swala.
bwanangu, fanya hivyo, yule mwanamke yuateseka.
Ni kweli hata mimi namuona ameisha.
Ni sawa bwanangu, angalia sisi twanawiri wenyewe.
Kimbaombao mwiko wa pilau kile kimwanamke.
Ah, bwanangu, mimi napenda, angalia kila mahali nime.
La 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 la. Ah. Weka lengo, weka nia, subiria, ridhikia,
Hodi. Wenyewe.
funga usongo, pambania.
Ah, karibu.
Asante.
Niambie.
Ah, nashukuru.
Nakuona umechoka.
Nimechoka mwenzangu wewe.
Ah, kulikoni?
Ngoja nikae chini.
Ah, sawa kete, hata hakuna shida.
Ah.
Haya.
Mwenzangu, mi yale maisha pale nyumbani yamenishinda.
Kivipi?
Nataka niende kwetu, huu mguu ni wa kwako tena ni wa kwetu nyumbani.
Ah, sasa hata ukienda huko kwenu na hiyo mizigo ulionayo utaanzia vipi wewe?
Mi nakwambia nimechoka, mume wangu tumegombana nyumbani, nimechoka mimi.
Sasa usichoke na kukupa ushauri mimi.
Ushauri gani?
Asubuhi nimeongea na shemeji yako, nikamwambia akipatana huko amwelezeni mwanze kupanga.
Mimi mwenzio napanga,
Mume wangu ile swala la kupanga hapendi kabisa. Ukimtajia hivyo wewe hata ngumi wapika.
lakini shemegi yako nimeongea naye, lazima nimwambia lazima leo umfinyagie ili afanye hili swala, maanake wateseka.
Nateseka sana.
Angalia mpaka afya yako venye iko.
Nimechoka. Mimi nakwambia nenda hospitali nikiambiwa nipange uzazi, kwenda mwelezea mume wangu akisema hataki, ataka tujaze ule mtaa pale nyumbani aonekane ndio mwanaume.
Shemegi yako amesema lazima leo atamwambia. Nataka ukivaa dera lao lijaze vizuri.
Anachelewesha, mchawi huwa
Ushasikia rafiki yangu?
Eh.
Mimi nilikuwa nakuuliza hili swala la kupanga uzazi walichukuliaje?
Ah, kupanga uzazi?
Rafiki yangu.
Ah, hiyo haiwezekani. Ngumu sana hii.
Kwa nini rafiki yangu?
Ona kama wangepanga uzazi tungezaliwa sisi.
Haujakatazwa kuzaa, hata ukitaka kuzaa ukoo wote, lakini unazaa kwa mpangilio.
Mpangilio.
Mama anapata nafasi naye ya kufanya mambo yake, kufanya vijibiashara, afya yake irudi, ndo azae tena, watoto nao waweze kwenda shule, wawe na afya bora, na upate muda mzuri na kile kipato chako kidogo uweze kuwahudumia, kila mmoja apate zile basic needs zake, na mama naye apate nafasi kidogo aregeshe.
Hapo rafiki yangu umesema kweli hapo. Manake sasa nashindwa mpaka mimi nashindwa, yani watoto wataka kwenda skuli lakini wasomea hapo hapo nyumbani kucheza peke yake.
Maisha siku hizi ni hivyo. Ushaona sasa. Sasa hivyo ndo tunawanyima haki hawa watoto wetu kwa sababu ya kuzaa hapa.
Ah, basi rafiki yangu huyu.
Mke wangu.
Ah, ndo ingia.
Kuna mgeni.
Nilikuwa huyu Swaiba.
Ah, shemeji, habari za kushinda.
Ah, salama sijui yenu.
Ah, tuna neno. Kuja huku kweli huku wamfuata nini?
Shemeji. Shemeji.
Ah, shemeji, habari salama sije kwa.
Habari ya kushinda. Mko salama hapa mke wangu?
Asijambo bwanangu.
Sasa mke wangu, nimeongea naye rafiki yangu.
Yamemwingia.
Kiukweli amekubali.
Swaiba, si nimekwambia.
Shemeji.
Huyu mume wangu amekubali.
Amekubali na tunataka
Nimekubali, nilikuwa sijaelewa mimi, lakini sasa nimekubali kabisa kabisa.
Umekubali mume wangu wewe? Ah, pole pole.
Ah. Ah, hatuwezi kumuumiza mtoto.
Mume wangu.
Ah.
Ah. Hata siamini.
Hata sasa hivi tayari kama nikushikana tushikane tuende.
Ah, shemeji nakushukuru wewe.
Usijali, hilo
Ah,
Hata kama
utatoka,
shemeji.
nikushikana hivi leo leo tayari tuende, hakuna wasiwasi.
usijali, usijali shemeji, usijali. Leo sasa haita, acha
Eh?
Mpaka nijifungue.
jifungue salama, alafu baada ya hapo sasa
Alafu ndio eh?
Shemegi, hata bado ana ujauzito wake kufanya family planning.
ndo utaenda
Amba mimi ni vile nilikuwa sielewi mimi. Eh?
Isiwe la haraka hilo.
Mpaka kifungue mwanzo alafu bibi twende nyumbani.
Jifungue vizuri alafu utaenda upande huo.
Hapo hapo na raha wewe.
Maana pia mimi sasa ile roho ali
Ametulia.
Leo nakwambia kikidevu hiki nenda tukakinywe vizuri hiki mume wangu.
limenitulia eh? Bibi ulikuwa uenda wapi?
Tulia, mtaacha vituko.
Ulikuwa ni bado ah, wewe twende kwangu huku, turudi huku huku kwetu.
Nilikuwa naenda kwetu mimi. Turudi nyumbani basi tuende na huku.
Eh. Haya, hakuna neno.
Haya basi.
Haya.
Sawa
Bye.
Rafiki yangu.
Swaiba, si nimekwambia.
Sawa sawa kaka.
Ah, una raha wewe.
Haya, mbaki salama
Haya, kwa heri.
Hautajaza dera raundi hii.
eh.
Hey, watanijua safari hii.
Ah, njoo twende. Eh, basi utashikana na mamako.
Wangu basi saidia mtoto.
Eh? Huyu basi anipendi huyu. Ah, njoo njoo mama njoo. Ah, beba.
Kwa ulevi wako mume wangu.
Wabebe wajua wamenizoea mimi nikiingia ni mkali. Wabebe twende nao.
Twende hapo mwanangu.
Eh. Eh.
Au mala. Mume wangu.
La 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 la.
Yeah.